Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyokutana nayo kwenye mahangaiko ya kuutafuta utajiri. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Basi usiku nikiwa nimeshalala, nilishtuka na wazo. Wazo lenyewe lilikuwa kwamba Moze huwa anasali sana. Kwa nini nisiende kumwambia aniombee ili kesi yangu ikomeshwe? Wazo hilo lilidumu kichwani mwangu hadi nilipoamka asubuhi. Niliondoka asubuhi sana hadi kwa Moze. Lengo la kufika mapema ili kumwahi Juli kabla hajawasili kwa safari yetu. Kama nilivyosema, Moze alikuwa ni muombaji sana. Kwa hiyo nilipofika nilimkuta na sali chumbani kwake. Nilikaa sebleni kumsubiri. Alipomaliza alitoka kunisalimia. Nikamweleza shida yangu, akasema, Matias, wewe nimeona kama umechagua kumtegemea shetani ndio akupe utajiri ambao ni haramu. Utajiri wa Mungu ni halali, hata matumizi yake ya pesa hayana masharti yoyote. Wewe kutafuta kwako pesa unakwenda kumpora nyenzo anayotumia kipofu kutembelea. Ni ubinadamu kweli? Angefikaje nyumbani kwake? Wewe una macho, lakini huna pesa. Unatafuta pesa kwa kumtendea uovu mtu ambaye hana macho wala hana pesa. Nilimwambia Moze kuwa maneno yake yaliniingia na alikuwa sahihi kabisa. Basi Moze aliomba na mimi na alisema tusimame wote tuombe. Tuliomba na kusali kwa karibu dakika 10 tukamaliza. Moze akasema yamekwisha. Baadaye alikuja Juli, tukaondoka wote kwenda hospitali. Kule tulimkuta mtu mwingine mochwari, akasema mwenzake yupo likizo. Basi tuliaga na kuondoka, lakini akatuuliza tulikuwa na shida gani. Juli akasema tutarudi akija. Njiani Juli aliniambia mambo ya dili mara nyingi hayadokezwi kwa mtu asiyehusika. Unaweza kumharibia mtu kazi, nilikubaliana na yeye. Basi siku ya kesi ilifika, nilianza kuona mkono wa Mungu wa Moze. Kwa sababu yule mlemavu wa macho hakutokea wala yule shahidi naye hakutokea. Hivyo kesi ilisogezwa tarehe ya mbele ambapo ilipofika tu. Pia hawakutokea. Mara ya tatu pia hawakutokea. Hakimu akaifuta kesi yangu kwa kuniambia niko huru, hakuna ushahidi wa kunitia hatiani. Basi tulitoka na Juli kurudi nyumbani kwa Moze tukiwa na furaha iliyopitiliza. Niliona nina amani kuliko wakati mwingine wowote katika maisha yangu. Tulimkuta Moze anasoma Biblia. Tulifikia kucheka na kumpiga makofi huku tukirukaruka huku na kule. Nilimwambia Moze niko huru, kesi imefutwa. Basi maisha yaliendelea, lakini mawazo ya kutafuta utajiri bado nilikuwa nayo. Safari hii sikuwa namfikiria mganga kumbokumbo wa Makete. Nilimwona kama alinidanganya. Lakini pia sikutaka kutafuta kwangu utajiri nimshirikishe Juli. Nilijua kumshirikisha Juli ni kumfanya Moze naye ajue. Maana angeona mawasiliano yetu ya mara kwa mara angetilia shaka. Basi nakumbuka siku hiyo nilimwomba Juli namba ya simu ya yule mzee Meki ambaye alisema ni tajiri mkubwa sana. Akaniuliza, nilishakupa namba yake siku ile, unataka kumwambia nini? Isivyokuwa bahati sikuisevu. Nataka kukutana naye, kuna mambo najua atanishauri. Kweli alinitumia namba ya mzee Meki, nikampigia simu pale pale na kujitambulisha. Akasema yupo ofisini kwake, nilikwenda nikamkuta. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuonana naye live.
Akaniuliza kuhusu kesi yangu, kama mtakumbuka yeye ndiye aliyeongea na mganga Kumbukumbu. Akamwambia nimpore fimbo kipofu. Nilimsimulia kilichotokea. Akashangaa sana kusikia nilikamatwa hadi kufika mahakamani na kesi ilifutwa kwa mlalamikaji na shahidi kutotokea. Baada ya hapo nikamweleza shida yangu kwamba bado nautafuta utajiri. Nakumbuka mzee Meki alicheka sana. Akaniambia jambo ambalo sikuwa nalijua hata siku moja. Akasema, hivi Juli unajuana naye siku nyingi eh? Nikamwambia ndiyo, ndugu yake ni rafiki yangu mkubwa. Akasema sasa kwa nini asiendelee kukusaidia? Nilimwambia naona yeye mwenyewe pia anapambana kutaka kutoka, japokuwa simuoni kama ni mtu mwenye uhitaji mkubwa wa pesa kama nilivyo mimi. Mzee Meki akasema ina maana wewe hujui kama mganga Kumbukumbu ni baba mzazi wa Juli? Nilishtuka sana kwa hizo taarifa. Nikamuuliza kama ni kweli kwa nini asinielekeze yeye nyumbani kwao badala ya kumtumia yeye mzee Meki. Akasema hataki wewe ujue, lakini mwenzako anapata pesa za kishirikina kila siku japo sio za utajiri. Pale kila siku anakuta shilingi 30,000 chini ya mto. Mwaka huu ukipita ataanza kupokea 50,000. Mimi nilikupokea wewe na kukuelekeza kwa baba yake kwa sababu Juli aliniambia ni rafiki yako mkubwa. Na namba yako nilisevu rafiki wa Juli. Basi baada ya hapo mzee Meki akaniambia kuwa kuna mganga mwingine yupo Mlandizi. Lakini ndani ndani sana, yeye anatoa utajiri ila masharti yake ni kiboko. Ndiyo maana watu wanamkimbia. Katika mazungumzo yangu na mzee Meki, alinielekeza huku Mlandizi kwa mganga mwenye masharti mengi. Akasema ni mahali ambapo siwezi kwenda na kurudi siku hiyo hiyo kwa jinsi kulivyo ndani ndani sana. Nilimwambia nitarudi siku hiyo hiyo. Akasema sitaweza hata iweje, ni ndani ndani sana. Basi nilimuomba anielekeze, akanipa ramani hadi Mlandizi. Halafu nachukua bodaboda hadi mahali, halafu napanda baiskeli hadi mahali, halafu natembea kwa miguu hadi nafika kwa huyo mganga. Anaitwa Akilijeje. Wakati naondoka mzee Meki alinipa shilingi 40,000. Lakini aliitoa mfukoni na kuiweka juu ya meza. Akaniambia niichukulie hapo mezani. Alicheka na kuniambia nitakuwa najua sababu, nilimwambia najua. Asubuhi iliyofuata nilifunga safari hadi Mlandizi. Kufika nilitafuta bodaboda ya kunipeleka huko kulingana na maelezo yake. Tulifika mahali bodaboda akaniambia ndio tumefika hapo. Ni baada ya kutembeza bodaboda kwa umbali wa dakika 45 kwenye barabara ya vumbi. Baada ya kuachana na bodaboda nilipanda baiskeli kwenda eneo lingine kwa mujibu wa maelekezo. Tulitembea na baiskeli mpaka nilichoka. Njaa ilikuwa inauma. Kiu ya maji ilinishika, mwili wote ulikuwa umechoka, sina nguvu. Mwendesha baiskeli akasema pale tulipo tulikuwa nusu ya safari yetu. Na hapo mahali ninapokwenda anaweza kutokea Magindu, Kidugalio hadi Mkulazi Morogoro. Nilishangaa kuingilia Mlandizi halafu kwenda kutokea Mahenge. Ni mbali sana. Ni mzunguko mkubwa. Nilimuuliza hakuna njia ya kupitia kwa Mahenge moja kwa moja badala ya Mlandizi, akasema hakuna. Hapakuwa mbali kufika nilipokusudia. Nilifika lakini jioni kabisa. Nilimuulizia Akilijeje nikampata. Baada ya mazungumzo Akilijeje akaniambia nimefika, lakini akasema lazima nilale ili kazi yangu aifanye siku inayofuata asubuhi sana. Kwa hiyo siku hiyo nikawa mgeni wa mzee Akilijeje. Nilipatiwa mahali pa kulala na niliwakuta wateja wengine wawili wanaume wenzangu. Mmoja alisema ana kesi ya mauaji ndio alikwenda kule kwa kuelekezwa.
Lengo lilikuwa kuizima kesi hiyo ambayo ilikuwa haijaanza kusikilizwa. Mwingine alisema alikwenda kwa sababu mkewe alifariki dunia. Lakini aliambiwa na Wasamaria wema kwamba alichukuliwa msukule na baba yake mzazi, yaani mkwewe. Na mimi niliwaambia nilifuata kufunguliwa mambo yangu, maana yalifungwa, kwa hiyo yalikuwa hayaendi sawasawa. Basi tulilala wote chini kwenye mkeka mpaka kuna kucha. Baridi ilikuwa kali sana siku hiyo. Kwa hiyo tulichelewa kuamka. Nilikubali maneno ya mzee Meki kwamba siwezi kwenda na kurudi. Kwa hiyo pia nilibeba kibegi na chenye nguo mbili na kishuka cha Wamasai cha drafti. Mganga alimwita mmoja kati ya wale wenzangu. Alikwenda kushughulikiwa. Akaitwa mwingine huku yule wa kwanza kiaga. Alitumia kama saa moja kufanyiwa tiba yake. Wa pili alitumia kama saa mbili kasoro, nikaitwa mimi. Mganga mzee Akilijeje alinitaka nianze upya kujieleza. Sasa wakati najieleza, yeye alikuwa akipiga miayo kwa wingi na mfululizo. Miayo ya nguvu, halafu akamalizia kama anataka kutapika. Nilipomaliza na yeye akamaliza. Hakupiga tena miayo wala kutaka kutapika, akasema, wewe mambo yaliyokukuta ni kwa sababu hukupata kinga kwanza. Waganga wote uliokwenda ni wa kweli, lakini walitakiwa wakupe kinga kwanza ya kuzuia kufahamika. Wengi wanapewa masharti na waganga, lakini wasichojua waganga ni kusahau au kushindwa kuwapa kinga. Mfano mimi nikupe dawa ya utajiri, lakini masharti yake umbake mke wa mtu. Sasa nisipokupa kinga, maana yake utaonekana ukibaka. Kwa hiyo itakuletea shida ukikamatwa. Nilikubaliana naye, akasema kabla ya kunipa njia za kupata utajiri itabidi anikinge, lakini hiyo kinga nitaitafuta mwenyewe mjini nikifika. Alisema ukifika mjini utafute kamba iliyotumika kunyongea mtu, awe amejinyonga mwenyewe au alinyongwa. Ukishaipata nenda usiku mwingi kaitupe kwenye maji ya mto yanayotembea. Iwe usiku mwingi kuanzia saa 7 hadi saa 9. Mwili uliishiwa nguvu pale pale. Kamba ya mtu aliyejinyonga au aliyenyongwa naipataje mimi? Ninavyojua mimi, mtu akikutwa amejinyonga, polisi huitwa haraka sana. Na wao ndio huchukua mwili na kamba iliyotumika na kuondoka navyo. Nadhani kamba wanaichukua kama ushahidi. Niliwaza sana kuhusu sharti hilo la kamba. Mganga akaniambia, na kuona kama hili linakupa ugumu. Kweli si kweli? Nilimjibu kweli. Lakini ndiyo dawa sasa. Ndiyo dawa ili usikutwe ukifanya uovu wowote. Lazima upate kamba iliyotumika mtu kujinyonga. Baada ya hapo ndiyo uanze kutumia dawa ya kuupata utajiri sasa. Nilimwomba mganga anipe njia nyingine kama anayo, ili nifanikiwe kuipata kamba hiyo. Akaniangalia kisha kasema, labda unipe 3200 nikupe kamba ambayo tutaitengeneza mimi na wewe hapa hapa. Nilimpa shilingi 3500. Akasema nikatafute chenji ya ile 500 ili nimpe yeye 200. Lakini pembeni yake niliona 100 200 100, yani 300. Sasa sijui kwa nini alikataa kunipa chenji. Labda ni miongoni mwa masharti ya kazi yake. Nilitoka kwenda kutafuta chenji baada ya kumletea. Tukatoka hadi kichakani. Alichukua kisu akachana mti mmoja ukatoka kamba kamba akazivuta. Alivuta kamba moja kaikata ikaachana na mti. Tulirudi nyumbani, akanikalisha mahali, akaenda nyuma ya nyumba. Aliporudi alibeba paka mkubwa sana. Akaniita mahali penye miti miti.
Aliniambia niichukue ile kamba na kuitengenezea kitanzi, kisha ncha yake niivalishe kwenye panda ya mti mmoja. Halafu nimvalishe kitanzi yule paka ili kitanzi kimbani na kumnyonga. Nilifanya hivyo kwa maelekezo ya mganga Akili Jeje. Paka alifurukuta huku na kule, huku mganga akisema maneno yake mwenyewe. Lakini mwishowe paka alikata roho, alikufa. Miguu yake ya nyuma na ya mbele ilining'inia. Mganga aliniambia nimfungue kamba ya shingoni, halafu nifungue ile niliyoifunga kwenye mti. Mganga alinipa jembe akanionyesha mahali nichimbe kaburi la paka. Aliniambia wakati nachimba kile kitanzi cha kamba nikivae mimi kama tai. Awali lile eneo nilijua ni la makaburi ya kifamilia ya watoto wengi, lakini kumbe ni makaburi ya paka. Nilipomaliza nilimzika paka, nikafukia shimo hadi kumaliza udongo wote peke yangu. Nilikuwa nimechoka sana. Jasho lilichuruzika chapachapa. Basi tukarudi ndani na ile kamba ikiwa bado inaning'inia shingoni kwangu kama tai. Baada ya kukaa, mganga kaniambia, hiyo kamba itunze urudi nayo Dar es Salaam. Ukifika hakikisha unakwenda kuitupa kwenye maji ya mto kama nilivyokuambia. Lazima iwe usiku kuanzia saa 7 hadi saa 9. Ukitupa nje ya muda huo utakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo zingatia muda ambao mimi nakwambia. Na baada ya hapo sasa ndipo akaniambia jinsi ya kupata utajiri mkubwa. Akaniambia nitakupa dawa ya unga ukifika Dar es Salaam. Tafuta siku ambayo jua linawaka sana, yaani hakuna dalili ya mawingu ya mvua. Sasa mchana wa saa 6 hadi saa 8, beba maji kwenye ndoo kisha tia dawa kwa kuichota kwenye ukucha. Kama huna kucha ndefu utachukua njiti ya kiberiti ndio utakayotumia kuchotea dawa. Tia kwenye maji, yatabadilika rangi kuwa kama damu. Yale maji utayabeba hadi njia panda ambayo watu wanapita sana muda huo. Yaani kama Kariakoo pale Msimbazi na Uhuru, au mataa ya Buguruni, au Mwenge mataa, halafu wewe uvue nguo na kuoga hapo mchana huo. Uoge haraka na uvae na kuondoka. Sasa kama ndoo utaiacha pale pale sawa, kama utaondoka nayo sawa pia. Biashara yoyote utakayoifanya baada ya hapo itakupa utajiri mkubwa sana. Hutakuwa wewe. Watu waliokucheka watakushangaa. Watu uliokuwa ukiwaomba pesa watakushangaa ni wewe kweli au mwingine. Lakini kumbuka kwamba lazima uanze na kutupa kamba ya kitanzi ndani ya maji ya mto, ndipo ifuate kazi ya kuoga njia panda. Na hii kamba ukitoka nayo hapa haitakiwi kwenda kulala ikaamka siku inayofuata. Na sasa utakapokuwa tajiri mkubwa, ili utunze utajiri wako, masharti yake ni haya. 1. Usile vyakula vya anasa. Yaani usile vizuri. Chakula chako kiwe cha hovyo hovyo. Kama wali usiungwe nazi wala mafuta. Usile mnaita nini sijui chipsi kwa kuku. Hapana. Kula mihogo, nazi, wali mkavu mkavu, najua unanielewa. 2. Usivae nguo ya ndani hata siku moja. Yaani ukishavaa suruali basi, ukivaa kaptura basi. 3. Usioe mke ambaye wamezaliwa mapacha. Najua umenielewa. 4. Hutakiwi kufanya shughuli zako mchana. Kuanzia saa 2 usiku ndio wewe utoke kufanya shughuli zako hadi saa 12 alfajiri, kisha unaingia kitandani kulala mchana kutwa. Lakini kitokea dharura, mfano msiba au kitendo chochote ambacho lazima ukifanye mchana, unaweza kwenda na hutakuwa umevunja masharti. 5. Usije ukanunua gari la kifahari kutembelea. Ukitaka gari nunua ambalo limechoka choka.
Utakuwa unalitengeneza kila likiharibika. 6. Usinunue nguo zikabebana. Ukinunua suruali iwe moja hadi na chaka. Viatu pia hivyo hivyo. Usijali watu watakavyosema kwamba tajiri gani anavaa suruali moja kila siku. Nilimwangalia mganga kwa macho ya kumshangaa. Niliona anachofanya ni kunifundisha ubahiri, yani masharti yake yote kwangu yalikuwa magumu. Kula vibaya maana yake nini? Nini faida ya kuwa na pesa sasa? Nisivae nguo wala viatu kwa kurudia rudia wakati mimi ni kijana. Yaani alitaka kunizeesha ndio afurahi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.